Mtazamaji, hayo yakijiri, kwingineko ni kwamba mamlaka ya kudhibiti kampuni za ulinzi wa kibinafsi nchini PSRA, mtazamaji, imeitaka serikali kuondoa vikwazo vya kuwakabidhi walinzi wa kibinafsi bunduki kama sehemu ya silaha zao za kikazi. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa mamlaka hiyo Fazul Mohamed, walinzi wa kibinafsi hupitia changamoto tele za kiusalama. Haya yalizungumzwa kwenye hafla ya uzinduzi wa nambari maalum ambayo itatumika kuwatambulisha walinzi wote nchini Kenya.
Ukiwa ni tajiri, utaki kulipa askari 30K, tutakupanga sawasawa.
Kama ningekuwa na Fazul siku alikuwa anatangaza, ningemkataza. Ningemwambia shilingi 30,000 Nairobi haitoshi, kwa sababu hakuna hospitali ya minimum wage.
When you give a guard 10,000 shillings and you want them to protect properties worth billions, are you employing security or insecurity? Hiyo tumesema mambo ya 10,000 tawe.
So we want to see a framework and action plan between the Security Regulatory Authority, the union, and the employers. You have running contracts. 30K lazima itafikiwa. Give us a roadmap that is realistic. Give us a real roadmap.